Visa vya uhalifu katika eneo la Tudor kaunti hii ya Mombasa vinaonekana kupungua huku hali ya usalama ikiimarishwa vilivyo baada ya wakazi wa maeneo hayo kuanzisha chama kinachofahamika kama The Hague kinachoshughulikia masuala mbalimbali haswa yanayohusiana na uhalifu. Kama mwanahabari wetu Brandi Mwandola anavyotuarifu, sehemu hiyo imeonekana kama mahakama mbadala ya kutatua baadhi ya kesi.
Unapowasili katika eneo hili utadhani ni banda la kawaida tu, lakini la hasha, haya ni makao makuu ya The Hague, eneo la Tudor hapa Mombasa. Sehemu hii imekuwa hapa kwa zaidi ya miaka 7 sasa na kuwa msaada mkubwa kwa wakazi wa Tudor, kwani kila wanapokwenda na malalamiko kama ya uhalifu au wanapotaka ushauri na usaidizi wa kimaisha wanapata suluhu. Kutokana na wingi wa kesi zinazowasilishwa katika chama hichi, niliweza kupata fursa ya kuzungumza na mwenyekiti wa chama hiki, Mahamud Murbi, kwa maarufu Absubil, masaa ya usiku. Ni baada tu ya kumaliza kikao chake na wanachama wenzake kuhusisha mojawapo ya kesi zilizowasilishwa, na ananielezea sababu haswa iliyopelekea kuanzishwa kwa chama hichi.
Hasa kilianzishwa madhubuti kwa shikana na umoja wakati wa post election violence. Kulikuwa ile kupigania vitu baada ya fulani na fulani, makabila ama vyama vyama, ndio tukaona sasa sisi Tudor kama wakazi wa Tudor hatupendelei fujo, ni watu wa amani. Tukakaa na peace, tukaanzisha Hague for Peace, Reconciliation na usikizano na ujirani mwema.
Napatana na Papa Kizito ambaye ni mmoja wa wanachama na ananidokezea baadhi ya majukumu wanayotekeleza katika chama hiki.
So kesi huwa tunapata nyingi, na sisi kama wana Hague hapa, jukumu letu huwa tunajaribu kusolve hizo kesi kama za wizi, tunajaribu kusort out. Kuna kesi za families pia tunajaribu kusort out na zingine, na kama tukishindwa most of the time tunajulisha watu kama Makupa Police kama imetushinda, na tunajaribu kusolve, lakini many of them tuna solve hapa.
Kando na kuwa chama hiki kimekuwa kikijihusisha na utatuaji wa kesi tofauti tofauti, ipo miradi kadhaa ya kimaendeleo ambayo imekuwa msaada mkubwa kwa wakazi wa hapa Tudor. Charles Kioko ni afisa anayeshughulikia masuala ya mapato na ananielezea manufaa yanayotokana na miradi hiyo.
Hague, kama social outfit hapa katika community, tuko na viti vya plastic waga tunasaidia community in case member wa community amepass na wame request Hague wasaidie na viti, tunawasaidia na viti. Also, tumeweka miradi hiyo kama tumeweka TV ambapo watu wa community wanaweza kuangalia news ikifika jioni saa 1 kama vile unaona, ambapo inasaidia community kuelimika in terms of current affairs ambazo zinaendelea katika nchi yetu ya Kenya.
Hamu yangu ya kutaka kuthibitisha maneno ya wanachama wa The Hague ndio iliyonipelekea kurudi maeneo ya Tudor masaa ya mchana ili kuafiki ukweli ulionenwa kuhusiana na kazi inayofanywa na wanachama hichi.
Mambo na wizi, kulikuwa kuna wizi sana unatendeka huku kwetu Tudor, lakini vile Hague ilivyoundwa tunashukuru Mwenyezi Mungu, wizi saizi kweli tunaona umeisha, yani hakuna wizi ambao unaendelea. Upo lakini ni kidogo sana, lakini kuna vijana tunasemekana pia ambao ni wakora wakora, lakini The Hague wamefuatilia hilo jambo na wao vijana wenyewe siku hizi shughuli kama hizo zimeisha.
Kama kuna watu wameingia ambao hawajulikani ama watu ambao hatuwaelewi, tunaripoti kwao na wao wanachukua wajibu pamoja na wale maskari wao, wanashikwa watu wanaletwa karibu. Kama kuna waisi wanashikwa wanaletwa The Hague. Kwa hivyo wao kwa usalama wa Tudor tunasema ongera kwa wasee wa mtaa wa Tudor na wasee wa kituo hiki cha The Hague.
Wilberforce Otieno ni fundi wa baiskeli katika maeneo haya na ananielezea kisa cha kuibwa kwa baiskeli yake na mwisho kuipata baada ya kuwakilisha malalamishi yake hapa The Hague.
Sasa katika ufundi wangu kuna customer mmoja alikuja akajidanganyisha kuwa anataka kutengenezewa, lakini alipopata siko akawacha basikeli yake akachukua yangu na akaenda nayo kabisa. Sasa ikawa wenzake wananiambia kuwa alionekana naye akiuza shilingi 800, 700, nikitafuta sioni, nikitafuta simuoni. Sasa kuna wakati nikaja nikaambiwa kuwa yuko kule kule high level kule. Nikaja nikaripoti hapa Hague. Tukatoka hapa na Ibamuju na wazee wengine hapa Hague, tukaenda tukamshika.
Kando na kuwa chama hichi kimekuwa msaada mkubwa katika masuala ya uhalifu na kuimarisha usalama katika maeneo ya Tudor, kimechangia pakubwa katika kutoa msaada wa kifedha kwa wakazi hawa.
Mimi mwenyewe binafsi nilikuwa natafuta karatasi ambayo itanisaidia upande wa painting. Nikakuja nikafuata wakubwa, wakanitolea mapeni kidogo. Nilikuwa na amount fulani kidogo, wakaniongezea pia hiyo amount, nikamaliza hiyo training yangu na sasa naendelea na shughuli yangu.
Hata hivyo, wanachama wa The Hague pamoja na wakazi wa Tudor wameitaka serikali ya kaunti kuwasaidia kwa njia mbalimbali ili kiweze kutoa huduma zaidi kwa wananchi.
Serikali ya kaunti iwapatie vile vitu ambavyo wao wenyewe wanaona kweli tukiwapatia The Hague ni wanaweza kutusaidia sana na sana na sana. Yaani wapatie tu watu vitu ambavyo wanajua kweli wakipatia The Hague kuna vitu fulani ambavyo The Hague wanaweza fanya na wakasaidia.
Kwa mtazamo wa mbali, hili litaonekana kama banda la kawaida, ila si banda tu, ni eneo linalofahamika kama The Hague ambalo limekuwa la msaada mkubwa kwa wakazi wa Tudor, ikiwemo kusuluhisha kesi ambazo zimeweza kuripotiwa mahali hapa na pia kuimarisha hali ya usalama hapa katika eneo la Tudor. Nikiripotia habari za Mwambao kutoka eneo la Tudor, naitwa Brandi Mwandola.